Hebu mpigie Yesu makofi mengi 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 mengi. Haleluya! Watu wa Morogoro nyinyi ni watu wazuri sana, maana mnaipenda Injili. Jamani, amina. Basi naomba tukae. Shukrani nyingi zimetolewa na sitamani nirudie kwa sababu tayari zimeshatolewa. Jamani, amina. Lakini mimi niwashukuru wote kwa kuhudhuria kwenye mkutano wa Injili toka siku ya kwanza hata siku ya mwisho. Lakini pia alinitangulia Yohana Mwandunga na mimi nikamalizia. Hebu mpe utukufu Bwana Yesu. Basi mimi nisiseme maneno mengi maana shukrani zimetolewa, lakini sitaacha kusema shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mungu aliyeniwezesha, lakini pili kwa askofu wetu mkuu na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Bethel Revival na mchungaji, Mungu akubariki sana askofu wangu, baba yangu mpendwa, wewe ni role model wangu katika masuala ya uongozi toka siku nyingi. Una watoto wengi sana na mimi ni mtoto wako, na nimemeza ile roho ya kasi, kasi ya Injili, kasi ya kuhakikisha moto unawaka. Mungu akubariki sana baba, ubarikiwe mno. Lakini pamoja nimekuja kuhubiri mkutano wa Injili, lakini pia nimekuja kujifunza, maana kanisa hili ni kama chuo pia vile vile. Nimejifunza sana kwa kanda G. Mungu awabariki sana. Mnajitegemea bila kuwa na mchungaji kiongozi, nyie mnajitawala, kila kitu. Mungu awabariki sana na kanda zingine zote na washirika wote. Hebu mpe utukufu Bwana Yesu kabisa kabisa kabisa. Jina la Mungu libarikiwe. Asante sana Upendo Nkone. Nafikiri sasa nikifanya mkutano wote pale Arusha mwaliko tayari, kwa sababu ya ule wimbo tu mmoja ulioimba ule wa eleweka. Huo wimbo umenikuna, wimbo wa Injili huo. Mwambie mwenzako unaeleweka wewe. Kwa sababu ya wimbo huo naomba unipe flash kwa kweli. Hapa hapa tumalizane. Naomba unipe flash kabisa. Mungu akubariki. Naomba flash, lakini pia na 10,000 hii ya ninakupa ya ziada. Umenibariki sana. Mungu akubariki sana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi kabisa kwa ajili ya huyu mama mzuri ambaye anaimba nyimbo zilizonyoka. Jamani, amina. Na mimi ni kati ya watu ambao ninanyoosha maelezo na natamani watu wanaonyoosha maelezo. Na huyu mwimbaji ananyoosha maelezo. Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji Yona sijui kama atakuwa anakumbuka, huyu ndo alikuwa anisimamie ndoa yangu. Lakini mama akawa anakaribia kujifungua, basi ikashindikana. Joshua, Mungu akubariki sana. Lakini kuna wakati waizi walituibia, tulikuwa tunakaa, yani ule upendo wetu, akiwa mzee wa kanisa Mishemasi, tulikuwa tunakaa sehemu moja, waizi wakatuibia, tukapata hasira, tukatembea kuomba kwenye ule mji, tukasema Mungu ingilia kati. Wale waizi wabeba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakafa wakauawa. Usicheze na Mungu tunayemwabudu. Yesu tunayemwabudu ni Simba wa kabila la Yuda. Haleluya, haleluya. Unajua kuna watu wengine wanawadharau walokole, wanatuona walokole kama hatuna PO box. Hapana, walokole tunaeleweka katika jina la Yesu. Na usicheze na walokole bwana wewe. Walokole wamembeba Mungu aliye hai, wamembeba Yesu Simba wa kabila la Yuda. Mtu mmoja aseme amina. Unajua watu wanatudharau dharau tu, wanatuona kama wa kawaida. Mwambie mwenzako sisi wa kawaida. Tunatembea na serikali ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba tu tunaombaga tu maombi ya rehema, tunaombea watu waokoke, maombi ya upole. Lakini ukicheza utaondoka. Hasa wachawi ambao wanazuia watu wasiokoke, wapigwe kwa jina la Yesu kama waokoke. Mtu mmoja aseme amina. Na mimi injili yangu sibembelezagi na wachawi, maana hao ndio wanazuia watu wasiokoke, wanatesa watu, wanahangaisha watu. Jana nikasema hizo teknolojia walizonazo kama nzahala ziongelezeta mchana hizo nyunga basi tukapanda basi na sisi, maana mimi leo nataka nifike Arusha, singeleta nikapanda nikafika Arusha ndani ya sekunde chache. Na kwa sababu mambo ya giza wanafanyia gizani, lakini nataka nikwambie kama ni kuokoka okoke, na asipookoka sema wapigwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kama usemi unaonea huruma nini? Ukionea huruma utashangaa. Maana kuna siku moja mama mmoja kaja kwenye mkutano kama huu, akaja akasema, mchungaji naomba uniombee. Nikamwambia nikuombee nini? Anasema mchungaji, nimepigwa makofi alafu simuoni ananipiga makofi. Ukiangalia usoni hapa ana alama za vidole. Nikamwambia usiogope mama, wanakupiga ni wachawi, maana wachawi wanaweza kaingia kwako wakakutandika hata na bakora. Lakini Nataka nikwambie bado yule mama, nikamwambia mama, mpate Yesu. Ukimpata Yesu hakuna viboko, hakuna makofi. Baada ya kumwombea kuanzia pale, nataka nikwambie mama yule hawajaingia tena kumpiga makofi. Mwambie mwenzako usicheze na wachawi. Lakini tuna Yesu zaidi ya wachawi. Mbona kwenye utulivu, kaa kaa kaa. Mungu akubariki, nimekupenda mtu wa Morogoro. Mungu akubariki sana. Haya maombi yanaitwa corporate prayer, ni maombi ya hadhara na ni maombi ambayo tunaungana pamoja. Biblia inasema mmoja anapiga maelfu, lakini wawili wanapiga makumi elfu. Hapa tuko zaidi ya wawili. Tumepiga majeshi mengi ya kuzimu, tumepiga mapepo mengi. Nataka nikwambie utayaona matokeo. Sema amina. Sema tena amina. Timu ya maombi mjiandae, maana watu wamefunguliwa huko waliko, watakuja ili mmalizie ile kazi ambayo Bwana Yesu ameifanya. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Baba, asante kwa ajili ya neno lako, ukanitumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Twende ile sura ya 3 kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kuaminika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika miti ya bustani. Bwana Mungu akawa asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini ulichofanya? Mwanamke akasema, ni nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio mwituni. Kwa tumbo utakwenda, mavumbini na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakupona kichwa na wewe utampona kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu, utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao ya siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso utakula, na utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwalia, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomalizia mkutano huu, mwambie mwenzako, tonge la mwisho na komba mboga. Sema tena, tonge la mwisho na komba mboga. Wakati tunakula chakula likibakia tonge la mwisho ile, unahakikisha limekusanya mboga yote. Na jioni ya leo kusanya nguvu ya Mungu na upako. Leo Mungu anaenda kuachilia nguvu ya Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Katika mkutano huu kuna watu wengi wameponywa sana. Lakini hebu wangapi kwenye mkutano waliponywa na Yesu? Yesu amewaponya. Hebu nyosha mkono namna hii.
Ambaye wote ambao wameponywa na Yesu kabisa, magonjwa wakafunguliwa. Fanya namna hii. Ulikuwa na nguvu za giza, ulikuwa na magonjwa yakafunguliwa. Hebu angalia mikono hiyo mingi kabisa. Hebu simameni, simameni. Simameni tumpe Mungu utukufu. Tumpe Mungu utukufu. Simameni wote ambao mmeponywa. Simameni wote ambao mmeponywa. Wote ambao Yesu amewaponya, amewafungua, mlikuwa na matatizo mbalimbali, sasa Mungu amewaponya. Ninaona watu wengi kabisa. Hebu tumpe utukufu Bwana Yesu. Tumpe utukufu Bwana Yesu. Na kuna mama mmoja alikuja, nakumbuka tukiwa kwenye maombi pale, alikuwa ana sukari na pressure. Yule mama sio kama yupo. Hebu punga mkono kama yule mama upo. Bwana akakuponya. Yuko wapi yule mama? Sio kama jioni ya leo yupo. Nimchague mtu mmoja tu. Hayupo. Huyu mama njoo, njoo, njoo mama. Huyu mama wakati tukiwa kwenye huduma counseling alikuja akiwa hoi, akiwa ana sukari, anasumbuliwa na sukari na pressure, tukamwombea, lakini alikuwa na nguvu za giza. Ndani nikwambie, shetani wakati mwingine ni mapepo yanakuchomekea magonjwa, lakini yuko Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Mama, tuambie nini kimetokea kwenye maisha yako. Nimeona tumepanda ngazi kwa kukimbia kabisa. Hebu tuambie nini kimetokea kwenye maisha yako mama.
Najisikia vizuri sasa hivi.
Ulikuwa unajisikiaje hapo mwanzo kabla ya maombi?
Nasikia moyo unaenda mbio sana. Ndio.
Na ulikuwa unaweza kupanda ngazi kama hivi?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Kwa muda gani?
Kwa muda wa mwaka mmoja.
Kwa muda wa mwaka mmoja. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Ndio. Sukari.
Sukari. Na ulikuwa kitu gani ulikuwa huwezi kufanya?
Nilikuwa nimezofika.
Umezofika? Ulikuwa unaweza kukimbia? Maana nimekuona umepanda ngazi. Siku ile umekuja ulikuwa umelegea kweli.
Sasa hivi nasikia nguvu.
Unasikia nguvu. Hebu ruka ruka kidogo. Pigia Yesu makofi mengi. Yesu anaponya hata sukari. Wacha shetani aweke chumvi, aweke sukari. Nakwambia shetani ni mjinga kweli. Aweke vitu vyote kwenye mwili wako. Yesu akiingia ndani yako anachomoa vyote. Unabakia upako na nguvu ndani ya maisha yako. Mama, Yesu amekuponya. Usirudi nyuma tena, usitende dhambi tena, yasije akakupata mabaya. Endelea na Yesu, mshike Yesu. Na uko kanisa sahihi kabisa, na Mungu akubariki sana. Makofi mengi kwa Yesu. Jamani, amina. Hebu ongeza makofi. Huyu ni mmoja kati ya wengi ambao Mungu amewaponya. Lakini kwa sababu ya muda wetu hatuwezi tukatoa shuhuda nyingi. Niende moja kwa moja kwenye neno la Bwana. Ngoja nikwambie, Mungu aliumba vitu vyote duniani. Sema kila kitu Mungu akaona ni chema. Kila kitu Mungu alikiona ni kizuri na kinapendeza na kila kitu ni chema. Lakini shetani aliona wivu juu ya mwanadamu, ambaye mwanadamu alipewa utawala juu ya dunia, atawale viumbe vyote, lakini pia alipewa mazingira mazuri ya bustani ya Edeni. Kulikuwa hakuna magonjwa, kulikuwa hakuna shida, kulikuwa hakuna umaskini, kulikuwa hakuna taabu za aina yoyote ile. Lakini nataka nikwambie, shetani akaona wivu juu ya uumbaji wa mwanadamu. Na tunaona ile sura ya kwanza jinsi Mungu alivyoona kila kitu ni chema. Ukienda sura ya tatu pale tunaona sasa nyoka, Biblia inasema nyoka alikuwa kama mnyama mwerevu sana wa mwituni, na nyoka akaruhusu mlango wa yeye kutumiwa na shetani. Shetani akaingia ndani ya nyoka akamtumia kumdanganya Eva. Namba moja, alianza na Eva, akamwonyesha akamwambia, eti imeandikwa kwamba mkila matunda ya mti wa bustani eti hamtaweza kufa. Ngoja nikwambie, Eva akasema, tumeambiwa kwamba tukila mti wa matunda ya bustani ya Edeni tutakufa. Nyoka akamwambia ni uongo, Mungu amewadanganya, maana anajua kabisa siku mtakapokula mtafanana naye. Lakini shetani ni mwongo, na shetani siku zote anatudanganya maisha yetu. Mungu tayari alishamuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Eti sasa hivi anamwambia eti ukila tunda utafanana naye. Yaani anadanganya, na wakati tayari sisi tulishaumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Hebu mgeukie mwenzako mwambie umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mwambie mwenzako umefanana na baba yangu. Sio yule babu yako wa kule nyumbani, hapana. Umefanana na baba wa mbinguni, maana Mungu alituumba kwa mfano na sura yake. Shetani akaleta uongo kumdanganya Eva. Eva akaingia upepo. Sema akaingia upepo. Akaingiza upepo wa Eva. Akakubali uongo wa shetani. Akakubali adanganywe na shetani. Akamwonyesha.
Tunda linalopendeza. Biblia inasema lile tunda lilikuwa linavutia kwa macho. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu jioni leo, dhambi inavutia kwa macho. Na ndio maana mpaka leo shetani anatudanganya, anatuletea vitu vya dhambi ndani ya maisha yetu, ni kama vinavutia vutia vile. Na ndio maana leo utashangaa dunia inapenda yale mambo mabaya ambayo Mungu ameyakataza, ndio wanayapenda. Alafu yale mambo mazuri ya Mungu wanayakataa. Kwa nini? Toka mwanzo dhambi ni kama inavutia vutia vile, ni kama ni nzuri nzuri vile. Lakini nataka nikwambie, iko njia inaonekana ni nzuri machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni kuangamia. Ni afadhali ukaifuata njia ya Yesu Kristo, ambayo wakati mwingine inaonekana kama ni njia isiyoeleweka, lakini ngoja nikwambie, msalaba kwa wote ambao wanapotea kwao ni upuuzi, lakini kwa sisi ambao tunamwamini Yesu ndiyo nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Hebu sema amina, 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 amina. Angalia uongo wa shetani. Sema uongo wa shetani. Vizuri anavibadilisha. Leo hii amebadilisha shetani mfumo kabisa wa kibinadamu. Unashangaa leo mwanadamu ameambiwa aoane na mwanaume, maana katika bustani ya Eden aliumbwa mwanamke na nani? Na ndoa ikafungwa katika bustani ya Eden. Lakini leo shetani amebadilisha, eti wanaume wanaoana. Hii nayo ni ukichaa kabisa. Mwanaume anamuoaje mwanaume mwenzake? Unashangaa wanawake na wenyewe wanaoana. Hivi inawezekanaje hichi kitu? Huwa mimi wakati mimi nikifikiria kwa habari ya shetani na mambo yake ninachukia sana. Na ndio maana shetani siku zote ninampiga kwa jina la Yesu. Lazima apigwe kwa damu ya Yesu Kristo, maana ni mwongo kabisa. Na dunia sasa hivi kila kitu kimebadilishwa. Kile kitu cha Mungu ambacho amekiumba sawa sawa kakibadilisha. Leo hii mambo ya ajabu ajabu yanafanyika duniani, mambo ambayo huwezi ukafikiria kwa akili zako. Leo hii wanaume ndio wanaolewa na wanawake. Na ndio maana wanaume wengi wamekimbia majukumu yao, hawataki kutunza familia. Kwa hiyo majukumu yote yameenda kwa wanawake. Na ndio maana wanaume sasa wengi ambao wako ndani ya Yesu wametekeleza familia zao, wanawake ndio wanahangaika na familia. Na ndio maana sasa wanawake mpaka sasa hivi wanaota ndevu, kwa sababu wamepewa majukumu ambayo sio ya kwao. Unajua mwanamke akipewa majukumu ambayo si ya kwake, akapewa majukumu ya mwanaume, ataanza kudevelop hormones za nini? Za kiume. Ghafla unaona ndevu na sauti zimebadilika. Wanaanza kusema ndoa wanatawaliwa. Ni kwa kuwa wanaume shetani amebadilisha majukumu yao, wanaacha kutumika. Biblia inasema watafanya kazi na watakula kwa jasho. Mwanaume lazima afanye kazi, aihudumie familia yake katika jina la Yesu. Wewe mwanaume unanisikiza mahali hapa, nimepata kesi nyingi sana za ndoa nyingi, wanawake wanalalamika, wanaume wanakimbia majukumu yao. Huo ni mpango wa shetani katika jina la Yesu. Ukiokoka, Yesu anakupa akili sawa sawa, unaihudumia familia yako, utatelekeza familia yako, unatembea na Mungu aliye hai. Jina la Mungu libarikiwe. Mtu mmoja sema amina. Sema amina, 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 amina mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Unashangaa yale mambo yote ambayo Mungu ameyakataza, wanadamu ndio wanayataka. Lakini sababu kubwa sema ni uongo wa shetani. Shetani anatudanganya maisha yetu, anatutamanisha vitu ambavyo sio. Lakini nataka nikwambie, unapompata Yesu, kila kitu ambacho ni cha shetani utakiona cha shetani, na cha Mungu utakiona ni Mungu. Lakini kama hujaokoka, vya shetani utaviona ni vizuri na vya Mungu utaviona ni vibaya. Mtu mmoja aseme amina. Sema namtaka Yesu wa Nazareti. Sema tena, namtaka Yesu. Na baada ya pale kula tunda, mwanadamu akawa chini ya utawala wa shetani, akanyang'anya utawala wake. Maana aliambiwa, mwanadamu, nimekupa dunia uitawale na kuimiliki. Alivyotenda tu dhambi, akaanza kutawaliwa na shetani. Na ndio maana leo hii watu wana mateso mengi, watu wana vifungo vingi, hawana nguvu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, dhambi ni mlango wa shetani kuyatawala maisha yako. Ukitaka shetani akae mbali na wewe, okoka, ishi maisha matakatifu. Shetani hatakuweza katika jina la Yesu, hatakuweza katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amina mahali hapa. Sema amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja amekuja mama mmoja akanambia, mchungaji, mchungaji bwana, naomba uniombee. Nikuombee nini mama? Mchungaji, unajua bwana, nina mume wangu bwana, Sasa hivi anitaki. Oh, hakutaki. Kwa nini? Na sasa hivi na wiki ya pili anitaki, ameenda kwa mwanamke mwingine. Nasema usijali mama, ngoja nikuombee. Naweka mikono nami Roho Mtakatifu ananizuia. Anasema hapana, huyo mama muulize vizuri. Huyo mama anakudanganya. Nikamwambia mama, mbona nazuiliwa nisikuombee? Huyo mume ni mume wako au ni nini? Akasema unajua mimi nilikuwa sijui kama ana mwanamke, unajua. Nikamwambia mama, niambie, nyosha maelezo. Maana kuna watu wanaonga wachungaji, wanawapa pesa wawaombee, huko wanaona za watu. Injili ya namna ni feki. Mtu ambaye anayemwendea Yesu anataka uponyaji, anataka kuombewa, lazima anyoshe maelezo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Na ndio maana tunadanganywa na udanganyifu umeingia mpaka kwenye wokovu. Watu wanakuja na udanganyifu wao. Mtu anakuja kahaba na sadaka yake, anataka aombewe ili apate mabuzi wengi. Ukiitwa kwenye maombi anaambia kimbia. Yaani anaenda na bahasha ili mradi tu ametoa sadaka, niombee ili biashara yangu iende vizuri. Biashara gani? Ya ukahaba. Mwingine anaenda asema naomba uniombee biashara yangu iende vizuri, kumbe anauza bia. Mungu afanye biashara kichaza namna hiyo. Unachotakiwa ni kuacha dhambi, kuachana na mambo ya shetani na kumkimbilia Yesu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Na watu wa sasa hivi wanataka wadanganywe ndio wakimbilie sasa kwenye injili na maombi. Hapana, sisi lazima tukuambie ukweli. Ukitaka Yesu Kristo ndani ya maisha yako, lazima unyoshe maelezo, uache dhambi, umkimbilie Yesu aliye hai. Atakuokoa na mabaya yote, utakuwa chini ya utawala wake na sio chini ya utawala wa shetani. Huyu mama akatoa bahasha, akamwambia mchungaji, naomba uniombee. Nikamwambia, amesema unajua mimi nilikuwa sijui kama huyu ni mume wa mtu, lakini nimeshazaa naye watoto wawili na sasa hivi ni mjamzito. Nikamwambia naomba tu niombee mchungaji nijifungue, maana usiku kucha na nyongwa. Na shida kubwa yule mama ambaye mwenye mume alikuwa anakuja kwenye maombi, tunaomba naye na kufunga naye ili mume wake afanyeje, atoke kwa huko kwa huyo kahaba. Sasa kimeumana, maana alimlisha limbwata yule mwanaume. Wanaume wengi wanalishwa limbwata, akili zao zinaondoka. Leo njoo kwa Yesu, limbwata linavunjika katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia, akaniambia unajua nilikuwa sifa. Yule nikamwambia anaitwa nani? Akasema anaitwa fulani. Nikakumbuka, oho, kumbe huyu mama alimlisha yule mwanaume limbwata. Tulipopiga maombi limbwata likafeli. Lilipofeli akauliza, hivi huyu mama anaenda kwa mganga gani? Akasema anaenda kwa mchungaji Lubuva kuombewa. Akaona naye mmoja aje aombewe. Nikamwambia mama, sikiliza, wewe ni mwizi wa mume wa mtu. Haijalishi umezaa watoto wawili, una mimba ya tatu, wewe ni mwizi, achia mume wa mtu katika jina la Yesu. Mama akaniambia sasa mchungaji, unajua nanyongwa kile. Nikamwambia ndio tumeomba unyongo vizuri. Akaambia basi mchungaji, basi naomba basi uniombee tu nijifungue kwa amani. Naomba tu uniombee. Nikamwambia mama, kama unaniahidi utamwacha huyo mwanaume, nitakuombea. Lakini kama utamwacha huyo mwanaume mume wa mtu, sikuombei ngo. Akasema basi mchungaji, na sadaka yangu. Akavuta bahasha. Na watu wa Arusha wanajua kutoa bahasha nzuri bwana wewe. Amevusha bahasha imetuna kwa makadirio haraka haraka, ile bahasha sio chini ya 500,000. Amekuja na maana wamezoea kwenda kumhonga Mungu na sadaka zao. Ngoja nikwambie, wamebaki wachungaji na wainjilisti wasioongeka, na mimi siongeki katika jina la Yesu. Siongeki hata uje na pesa zako, lazima badilishe maisha yako katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Jamani, amina. Huwezi ukaonga wewe, huwezi ukamwonga Mungu. Dawa ya dhambi ni kuacha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi wanaenda kwenye maombezi kwenda kumuonga Mungu, wanaenda na visadaka vyao. Ngoja, na ndio maana mimi nimwambia Mungu nipe pesa. Nipe hela nisubiri injili ya njaa. Maana injili ya njaa na utajiri, unataka tu pesa, utamkosea Mungu. Mimi Mungu amenibariki na ndio maana nahubiri injili iliyonyooka katika jina la Yesu. Haijalishi napata pesa sipati, lakini lazima tuseme kweli ya neno la Mungu katika jina la Yesu. Yule mama nikamwambia ondoka na sadaka zako, nisiku nikifunga macho nikifungua nione umetoka bana sadaka zako, kama hutaki kuachana na mume wa mtu. Kaondoka kwa unyonge, maana anawaza ndani ya moyo wake atamwachaje. Na nikamwambia huyo mwanaume tu umesha tayari ameshuhudi kwa mke wake, utapata ngo. Ngoja nikwambie.
Mtu wa Mungu, Yesu akiingia ndani ya maisha yetu, malimbwata yote yanavunjika. Huyo mume wako ambaye ameibiwa, tunamuita kwa jina la Yesu. Hilo limbwata livunjike, hilo limbwata liharibike. Wewe ambao unateseka na mume wako, ninatuma nguvu ya Mungu kwa makahaba wote, waachie mume wako katika jina la Yesu. Nasema waachie mume wako katika jina la Yesu. Nasema waachie mume wako katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie wewe ambao umeokoka, usikubali kuonewa na shetani. Lazima shetani afyate mkia na akimbie kwa jina la Yesu. Sema akimbie kwa jina la Yesu. Na nikwambie dunia imekaa vibaya. Dunia imekaa kikaba kaba. Leo sio kama uko Morogoro, ukienda kwenye saluni unakuta kila saluni na chumba kingine cha ndani. Wewe mwanamke, wewe nenda na mume wako kwenye saluni huko. Wakati ananyoa nenda naye. Maana saluni zingine nataka nikwambie ni saluni ambazo wanaweka chumba kingine. Nakumbuka siku moja nimeenda kwenye saluni moja, mtu mmoja akaniambia twende, kuna saluni nzuri sana, hebu twende ukanyolee mchungaji. Nikaenda pale, ile nafika tu vidada vimekaa pale, kwanza vimevaa kifua chote kiko wazi, wanalegeza macho utafikiri dagaa wanaopikwa. Wanataka kunichukua eti wanifunge kitambaa. Nikamwambia sikiliza, hapana, nafungwa na mwanaume, sifungwi na wewe. Nikaenda pale nikakaa. Sasa nimekaa nimetulia namna hii, akanifunga mwanaume kitambaa. Nimemaliza, asema ingia pale ukaoshe. Ninaingia ndani nakuta wanaume wamekaa wamepanga foleni, wanakando kando uso na wanawake namna hii, wanakando kando uso. Wengine kule nasikia miguuni ya wanaume wanaminywa minywa mgongo, wanashindiliwa. Na ni kwa sababu ya uvivu, hawafanyi kazi. Ndio maana migongo yenu unaenda kufinywa finywa na wadada kule. Dawa ya migongo hiyo na mifupa yako ikae sawa sawa. Fanya kazi wewe, fanya kazi, acha uvivu. Wanaume wa sasa hivi hawafanyi kazi, wamekaa kama wadada wadada, wamekaa utafikiri wewe mwanaume vipi wewe bwana? Mwanaume sura ya kazi bwana, mwanaume kulima, mwanaume kufanya kazi ngumu. Tumeumbiwa hivyo na Mungu amesema tukailime bustani ya Eden. Lazima tufanye kazi kwa jina la Yesu. Sema amina mtu wa Mungu. Sema amina mtu wa Mungu. Nafika pale nikakalishwa namna hii. Kuangalia hivi yule anataka kuniosha nywele na kuambia mdada kanirembulia macho namna hii. Anataka kuninamia, nikamwambia we stop. Hapo hapo tulia. Nikamwambia unataka kufanya nini? Nataka nikuoshe. Nikanyanyuka na taulo wangu nikaenda nikarudi pale nilipokuwa nimenyolewa. Nikamwambia wewe mwanaume njoo nifute nywele haraka sana. Nikasikia wanaanza kucheka huko ndani, wananiona mshamba. Ni bora nionekane mshamba kwa sababu kaba zimemwaga duniani, wanaume wanategwa kila mahali, lakini tunaye Yesu Kristo wa Nazareti, anavunja hizo roho, anaharibu hizo roho katika jina la Yesu. Somebody say amen. Na wanadanganyika, kwani wanawake wenyewe, ngoja nikwambie, hakuna mwanamke mbaya duniani. Yaani nataka nikwambie hakuna mwanamke mbaya duniani. Wanawake nakwambia, unaoangalia wanawake huko ni vipodozi tu. Ukimtengeneza vizuri anarudi kwenye uhusiano wake katika jina la Yesu. Nakwambia sura, hata mbuzi mwenyewe ukamchukua, ukamkata nyusi, ukampaka na poda, ukampaka na wanja, hata mbuzi anakuwa na sura wewe. Tunakuja kudanganya danganya tuna roho za ukaba na uzinzi tu zimemwaga huko. Unakuta ndio maana jana nikasema watu wanaweka masponji, unaweka sponji za kazi gani wewe bwana wewe? Chana sponji. Nilienda Dar es Salaam pale, kuna vitu vinaitwa vigodoro. Sijui kama huku vipo. Yaani kuna vitu vinaonekana vya ajabu, eti vigodoro mnaenda pale. Ni uzinzi na ukaba huo. Hiyo ni roho ya dunia. Ukishakuja kwa Yesu achana na vigodoro, achana nayo mambo. Haya ni mambo ya shetani, achana nayo katika jina la Yesu, achana nayo. Na ndio maana hivyo vigodoro ndio wanaweka magodoro humu. Nakutaka mwanamke kimbaombao, lakini ukiangalia huku pamefutuka, kumbe ni magodoro ameweka. Maombo ya Kichina hayo. Ngoja nikwambie, tuliokoka tumetakaswa na Yesu, hatuna haja magodoro, tuna mafuta ya Roho Mtakatifu, tumepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na we mwanaume, kama unapenda wanawake Wazuri wazuri, huyo huyo mke wako Bwana mkarabati Bwana, mnunulie viatu kama unataka viatu vya juu juu, wewe mnunulie viatu vya mchongo, vya mchongo namna, hata kama hajui kutembea mfundishe, akianguka achangukie huko katika jina la Yesu. Wewe mnunulie mke wako nguo, unatamani hivyo vya huko nje, utapata na mapepo na majini yatakuvaa, utaikimbia ndoa yako na heshima yako. Na ndio maana leo una watu wana heshima zao, lakini ndoa zao zimevurugika kwa sababu ya uongo wa shetani. Leo tunakataa uongo wa shetani katika jina la Yesu. Sema nakataa uongo wa shetani. Sema tena nakataa uongo wa shetani. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Sema amina kama unapenda, sema amina, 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 amina. Sema tena amina ya nguvu. Sema tena amina ya nguvu. Tunaye Yesu simba wa kabila la Yuda, ambaye tukiingia ndani yake anaondoa hizo tamaa za dunia. Ziko tamaa nyingi za dunia zinaondoka katika jina la Yesu. Anatupa tamaa ya kuabudu, anatupa tamaa ya kumcha Mungu, anatupa tamaa ya kwenda kanisani badala ya kwenda kwenye vigodoro. Sasa tunaenda kanisani, tunaenda kumwomba Mungu aliye hai badala ya kwenda baa, tunaenda kanisani kumwomba Mungu wetu. Tukishaokoka Yesu anatubadilisha. Sema amina, mtu wa Mungu, amina. Jina la Mungu. Tunda likawa linaonekana lafaa kwa macho. Sema lafaa kwa macho. Sema tena lafaa kwa macho. Dhambi inapendeza kwa macho, lakini mwisho wake ni uharibifu. Eva aliangalia ile tunda akalitamani, akaliona ni zuri, lakini mwisho wake ni nini? Ni umauti. Ukitenda dhambi utakufa, na Mungu akisema amesema, hakika neno lake halibadiliki. Leo watu wanatembea na mauti kila wakati. Ngoja nikwambie, dhambi zimeongezeka duniani kuliko inavyofikiriwa.
Amen.
Leo unakutana na visichana hata havikwambii shikamoo. Yaani havikwambii shikamoo. Siku moja nikaenda nikakutana na msichana mmoja. Ananiambia habari yako kaka. Nikamwambia wewe una miaka mingapi? Anasema na miaka 18. Nikamwambia wewe, mimi ni kakako wewe. Maana kwa umri wangu naweza nikamzaa huyo binti. Nikamwambia unaniambia mimi habari yako wewe. Wewe unataka uniambie shikamoo? Ah. Kwani mimi mdogo? Kwani mimi mdogo? Ha! Unakuta katoto kadogo kamekaa, yani utafikiri, unasema hii ni nini kinachoendelea? Ni mbaya. Sema pu, dhambi ni mbaya. Ah, kuna mtu hajasema, sema pu, dhambi ni mbaya hiyo. Yaani katoto kadogo kanaona kana, ndio maana sasa hivi hata shikamoo hazipo sasa hivi. Ni habari yako, mambo, mambo. Mambo, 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 mambo ya nini, kazi gani? Shindwa kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Sema dhambi ni mbaya. Inaharibu ufahamu wa mwanadamu, hata heshima inaondoka kabisa. Unashangaa katoto kadogo anatembea na wanaume ambao ni mababu zake na mababa zake. Ngoja nikwambie, njoo kwa Yesu. Hiyo tamaa ya kuangalia kwamba hicho ni kizuri, njoo kwa Yesu, mtu wa Mungu. Wewe binti, njoo kwa Yesu wewe. Na ndio maana leo hujui mtu mzima ni upi, hujui msichana ni upi, maana kasichana yenyewe kwa sababu ya dhambi kanazeeka. Unajua dhambi inazeesha. Ukiwa katoto kadogo unatipenda penda dhambi, dhambi na wanaume, unazeeka wewe, unazeeka. Unazeeka. Ukiwa na miaka 20 utafikiri bibi wa miaka 60. Dhambi inazeesha. Wewe ndio umeelewa, wengine hawajanielewa. Nasema dhambi inazeesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina na sasa na wababa na wenyewe sasa. Kwani wanataka hizo shikamoo tena? Wababa na wenyewe wamechanganyikiwa, wanafuata wajukuu zao. Hapana, hiyo ni tamaa, ni tamaa ya dunia hiyo. Tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunamfuata Yesu. Yesu akiingia ndani yako anaondoa hizo tamaa katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Sema amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mateso yameongezeka, ndio maana magonjwa yameongezeka, ndio maana shida na matatizo zimeongezeka. Dunia haifai tena, dunia imekuwa tambara bovu. Lakini nataka nikwambie, uko wokovu ambao unarejesha kile kilichoibiwa na shetani. Anarejesha utu wetu, anarejesha maisha yetu. Ni aheri leo tukamkimbilia Yesu, tukaachana na tamaa za dunia hii, tunaachana na tamaa za dunia hii. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Sema amina, mtu wa Mungu.
Sisikii kuendelea mbele. Nasikia nguvu ya Mungu inashuka. Kuna watu Mungu anaenda kuwaponya leo. Leo ni siku ya mwisho. Hebu simama mahali ulipo. Nasikia nguvu ya Mungu inapita kila mahali. Nasikia upako usiokuwa wa kawaida. Nasikia nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Kuna watu leo wanaenda kufunguliwa. Kuna watu leo wanaenda kuponywa. Hebu simama mahali ulipo, simama. Simama, simama, simama. Nimeweka muda mzuri ili tuweze kufanya maombezi kabisa siku ya leo. Leo ni siku ya mwisho. Nataka usirudi na msiba wako ulionao. Usirudi na mateso ulionayo. Wale wa kule wote naomba tusogee kama kawaida yetu.